Hii ni Fumo 255, karibu. Kama huja subscribe fanya hivyo hivi sasa, usipitwe na kila kinacho trend mitandaoni. Na kubwa hapa Benjamin William Mkapa Lupaso bwana, ni tamasha hili linaendelea hivi sasa, tamasha ambalo lilikuwepo kwa ajili ya kuhanikiza mashabiki wa soka kujitokeza kwa wingi kuishabikia timu ya taifa ya Tanzania ambapo ilikuwa inacheza dhidi ya Morocco, lakini baada ya mchezo kutamatika watu wamehamia kwenye burudani bwana, na hapa unaweza kuona shangwe la mashabiki likiamka wakimsifu na kumpongeza mheshimiwa, unaweza ukasema hivyo naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA akiwa stejini akionyesha uwezo wake wa kuamsha amshamsha ile unajua Mwana FA ni moja kati ya wasanii wakongwe mahiri, lakini ni wasanii wakubwa nchini wa Bongo Flava. Hivyo basi unaweza ukaona namna gani anavyoweza kuamsha mashabiki ambao wapo hapa katika tamasha hili ambalo lilikuwa mahususi kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki kushabikia Taifa Stars kwa kujitokeza kwa wingi uwanjani. Na hivi ndivyo shangwe la mashabiki wakishangilia na Mheshimiwa Mwana FA akionyesha uwezo wake mkubwa hapa wa kurap na miongoni mwa nyimbo zake ambazo anachia hapa na kuonyesha uwezo wake. Unaweza ukaona hata tabasamu la Mheshimiwa Msigwa ambaye yuko na stejini hapa. Hii ni baada ya mpira kutamatika na matokeo ndio hivyo, Tanzania tumetolewa kwa goli 1-0. Tunasema kazi iendelee na vipo vya kujifunza kutoka kwa wenzetu Morocco, lakini pia vipo vya kujifunza kutokana na michuano hii ya CHAN. Kama unavyoweza kujua, tutakuwa ni sehemu ya nchi ambazo zitaandaa michuano ya AFCON kwa maana Tanzania, Kenya na Uganda. Na hili ni vibe la mashabiki ambapo linaonekana ni kubwa kwelikweli kunako uwanja huu wa Benjamin Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Shughuli zinaendelea hapa na hamasa hamasa kama hizi zipo kama kawaida. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu, lisipitwe na kila kinachotrendi mtandaoni. Lakini hivi ndivyo ilivyo hapa Benjamin Mkapa.